Saa 12 kamili kwa saa za Afrika ya Kati na eneo la Maziwa Makuu, sawia na saa 1 kamili eneo la Afrika ya Mashariki. Hujambo msikilizaji, mimi ni Skola Kisanga na nakukaribisha katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa atangaza kumalizika kwa wimbi la pili la maambukizi ya virusi vya Corona, huku akilegeza baadhi ya masharti yaliyowekwa hapo awali. Jeshi la polisi nchini Uganda limeonya watu wanaosambaza ujumbe kwenye mitandao ya kijamii na kulipa jina la National Shutdown ambao unaleta hofu kwa raia wa Uganda.
We can't accept that. Uganda is peaceful and it will continue to be peaceful.
Hatuwezi kukubali hili.
However, whoever thinks now to, as Ugandans, the voice of the
Uganda ni taifa lenye amani. Hivi sio vitisho, bali ni kutoa onyo kwa wale wanataka kuvuruga amani.
Na wabunge nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waiomba mahakama kuu ya kikatiba kusimamisha uchaguzi wa spika wa bunge la taifa uliopangwa kufanyika kesho Jumatano kwa madai ya kuenguliwa kwa baadhi ya majina ya wagombea.
Mimi sikuondosha kandidatire yangu, basi hatujui kama nini iliweza kupitikana. Basi bureau d'age ile yenye inafanya kazi na pamoja na komision yao pekee ilifanya yake, basi kwa njia ya sheria ni mzuri zaidi.
Lakini kabla ya kuangazia taarifa zote kwa kina, nampisha mwenzangu Fatuma Abdallah kwa kusomea muktasari wa habari za ulimwengu.
Shukran sana Skola Kisanga. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameondoa baadhi ya vizuizi ikiwemo marufuku ya uuzaji pombe iliyowekwa ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya Corona nchini humo. Hata hivyo, fukwe zote za nchi hiyo zitafunguliwa tena na mikusanyiko midogo midogo ya kidini itaruhusiwa. Tangazo hilo linajiri wakati taifa hilo likipokea dozi milioni 1 ya chanjo dhidi ya Corona kwa awamu ya kwanza. Aidha, taifa hilo la Afrika Kusini bado limeendelea kuwa taifa lililoathirika zaidi na maambukizi ya virusi vya Corona. Waziri wa mambo ya nje wa Iran amesema kuwa jumuiya ya Umoja wa Ulaya inaweza kufanya kazi kama mratibu kati ya Washington na Tehran ili kurejesha makubaliano ya nyuklia mwaka 2015 yaliyovurugika baada ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kujiondoa. Akizungumza na CNN, Muhammad Javad Zarif amesema kuwa kama mkuu wa tume anayesimamia maswala ya makubaliano ya nyuklia, mkuu wa sera za kigeni na usalama wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell anaweza kuweka mpango ambao pande zote mbili zinaweza kufata. Hata hivyo, Iran imesema kuwa Marekani inaweza kujiunga tena na mpango huo mara tu baada ya vikwazo vilivyowekwa kuondolewa. Serikali ya Afrika Kusini imesema kuwa kumekuwa na idadi ya faru waliouawa wawindaji haramu imepungua kwa asilimia thuluthi moja kutokana na vizuizi vilivyowekwa vya kupunguza maambukizi ya Corona. Hata hivyo, waziri anayeshughulikia na maswala ya mazingira Afrika Kusini amesema kuwa karibu faru 394 waliuawa kwa ajili ya pembe zao nchini humo mwaka jana ikilinganishwa na wale 600 waliorekodiwa mnamo mwaka 2019. Kiongozi huyo ameongeza kuwa hatua zilizochukuliwa za kuzuia maambukizi ya Corona yamesaidia pakubwa katika kuokoa maisha ya faru nchini Afrika Kusini. Na rais wa Marekani Joe Biden ametishia kurudisha vikwazo vilivyoondolewa mwongo mmoja uliopita nchini Myanmar baada ya jeshi la taifa hilo kutoa madaraka. Jeshi la Myanmar liliwawekea kizuizi viongozi waliochaguliwa mwaka jana akiwemo Aung San Suu Kyi na viongozi wengine, huku akisema kwamba uchaguzi uliowapa ushindi uligubikwa na udanganyifu mkubwa. Hata hivyo, Bwana Biden ameongeza kuwa kusema taifa la Marekani litasimamia demokrasia popote pale, hata ikiwa inashambuliwa. Akizungumza na BBC, mshauri wa sheria katika idara ya haki za binadamu Linda Lakhdhir amesema kuwa na matumaini kwamba ulimwengu utalaani vikali mapinduzi hayo.
I think there is a strong call from many countries that are involved in Security Council meetings, a real shock that this has happened only 5 years after a civilian or quasi-civilian government took hold, only 5 years after a civilian or quasi-civilian government took hold.
Nadhani kuna wito mkubwa kutoka katika nchi nyingi ambazo zinahusika katika mikutano ya Baraza la Usalama. Ni jambo la kushangaza kwamba kitendo kama hiki kimetokea miaka mitano tu baada ya serikali iliyochaguliwa na raia kutoa madaraka. Kwa hivyo tunashinikiza na kuhimiza nchi zote kufanya kazi kwa pamoja na kuchukua msimamo wa pamoja kukemea kilichotokea Myanmar.
So we certainly are pushing and encouraging all countries to work together and take a united front to push back against what has happened in Myanmar.
Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako hapa studioni na mwenzangu Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika wetu, ambapo nchini Tanzania matangazo yanasikika kupitia Radio Free Africa pamoja na Radio One. Unaweza kusikiliza Amka na BBC kwenye internet bbcswahili.com na ukurasa wetu wa Facebook andika bbcswahili.com. Mimi ni Skola Kisanga.
Taifa la Afrika Kusini limepokea dozi milioni 1 za chanjo ya COVID-19 huku rais wa taifa hilo Cyril Ramaphosa akisema wanafanya kila juhudi ili kupata chanjo za kutosha zaidi kwa watu wengi waweze kupata. Afrika Kusini imeendelea kuwa ndio taifa lililoathirika zaidi na virusi vya COVID-19 barani Afrika, kukiwa na idadi ya vifo vya zaidi ya watu 40,000. Esther Luambano na taarifa zaidi.
Rais Ramaphosa amesema serikali yake itahakikisha inafanya juhudi za kupata chanjo za kutosha ili kupambana na COVID-19. Rais Ramaphosa alikuwa akilihutubia taifa muda mfupi baada ya kupokea mzigo wa kwanza wa dozi za chanjo milioni 1 za Oxford AstraZeneca ambazo zimetengenezwa nchini India. Katika hotuba yake kupitia runinga, rais amesisitiza kuwa nchi yake imeingia katika sura mpya ya mapambano yake dhidi ya virusi vya Corona na wimbi la pili la maambukizi ya COVID-19 lililokuwa na kasi kubwa limepita kwa sasa. Dozi milioni 1 zitatolewa kwa wafanyakazi wa huduma ya afya, ingawa bado hakuna tarehe iliyopangwa ya kuanza zoezi la utoaji wa chanjo hiyo. Idadi ya wafanyakazi wa sekta ya afya ni kubwa kuliko chanjo zilizopo. Nchi hiyo inasema imekubaliana kupatikana dozi zaidi ya milioni 50 na lengo ni kuwachanja watu milioni 40, ikiwa ni theluthi mbili ya idadi ya watu wa taifa hilo kwa mwaka huu. Wakati huo huo, Rais Ramaphosa amepunguza baadhi ya vizuizi vilivyowekwa kutokana na wimbi la pili la maambukizo ya coronavirus, ikiwemo kuondoa marufuku ya uuzaji wa pombe, na sasa pombe itauzwa kwa siku 4 kwa wiki. Fukwe zitafunguliwa tena na mikusanyiko midogo ya kidini itaruhusiwa. Zaidi ya watu milioni 1.4 wameambukizwa virusi tangu janga hili kuanza na zaidi ya watu 44,164 wamefariki dunia mpaka sasa.
Nam ni taarifa yake Esther Luambano. Jeshi la polisi nchini Uganda limeonya watu wanaosambaza ujumbe kwenye mitandao ya kijamii wakitishia wananchi ni kuleta hofu kwa raia wa Uganda. Ujumbe huo ulianza kusambazwa mwishoni mwa juma wakitaka watu wasalie majumbani kwa siku 3, ujumbe ambao waliuita National Shutdown. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Kwa siku kadhaa kumekuwa na taarifa za vitisho katika mitandao ya kijamii nchini Uganda. Ujumbe huo unaonya wananchi kuanzia tarehe 3 Februari, siku ya Jumatano, hadi tarehe 7 wasalie majumbani mwao bila kufanya kitu chochote, na wafanyakazi wa serikali na biashara binafsi kusalia nyumbani, walioiita National Shutdown. Akizungumza na waandishi habari makao makuu ya jeshi la polisi mjini Kampala, naibu wa jeshi la polisi nchini IGP Meja Jenerali Paul Okechi ametoa onyo kwa watu aidha makundi yanayosambaza vitisho hivyo kuacha mara moja kuwatisha wananchi, watachukuliwa hatua kali za kisheria.
We are not taking some of these threats lightly. We as members of the security forces will ensure that the population is not thrown into panic as they think.
Hatuwezi kuchukulia baadhi ya vitisho hivyo kirahisi. Sisi vikosi vya usalama tunahakikisha wananchi wasipate hofu kutokana na vitisho hivyo.
We have a very robust force, a very agile team.
Tuna vikosi imara vya ulinzi kuwalinda wananchi. Watu wanaofikiria kuwa wanaweza kuleta vurugu kwa serikali wanafanya makosa makubwa.
We are a very resilient force. People who think are making the biggest mistake.
Video za sauti zimekuwa zikisambazwa katika mitandao ya kijamii, lakini Meja Jenerali Okech amewatoa hofu wananchi na kuwataka kwenda kazini na kufanya kazi zao bila hofu. Jeshi la polisi lipo tayari kukabiliana na watu wowote wanaotaka kuvuruga amani nchini.
We can't accept that. Uganda is peaceful and it will continue to be peaceful.
Hatuwezi kukubali hili.
However, whoever breaks the law, it is within our constitutional mandate to deal with it decisively.
Uganda ni taifa lenye amani na litaendelea kuwa taifa la amani, na Kampala ni ya amani.
These are not threats, but this is just a warning to those who would like to cause anarchy.
Isipokuwa ni wajibu wetu kumwajibisha yeyote anayevunja sheria kufuatana na katiba.
We need now to, as Ugandans, accept the voice of the people, because the people of Uganda have spoken, and they have spoken through the ballot box.
Hivi sio vitisho, bali ni kutoa onyo kwa wale wanaotaka kuvuruga amani. Tunatakiwa sasa kama raia wa Uganda kukubali sauti ya wananchi, kwa sababu raia wa Uganda wamezungumza kwa kupiga kura.
If you disagree, then the only option you have at hand is to go to the courts of law.
Kama hukubaliani na matokeo hayo, nenda mahakamani.
The only option you have at hand is to go to the courts of law.
Vitisho hivi vinakuja wakati taifa lina mgawanyiko wa kisiasa tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu baada ya Rais Museveni kutangazwa na tume ya uchaguzi kuwa mshindi kuongoza muhula wa sita. Ikiwa jana kiongozi wa chama cha NUP Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine aliwasilisha kesi mahakama ya juu kupinga ushindi wa Rais Museveni. Kumekuwa na msukumo toka kwa baadhi ya viongozi wa dini wakiomba Rais Museveni kufanya maridhiano na viongozi wa upinzani kwa maendeleo ya taifa.
Ni taarifa yake Isaac Mumena.
Nchini DRC ni kwamba baada ya kutimuliwa kwa spika bunge la taifa hilo Jeanine Mabunda takriban miezi miwili iliyopita, hatimaye kampeni za kumchagua spika mpya wa bunge la taifa hilo limeanza. Lakini baadhi ya wabunge kutoka upande wa rais wa zamani Joseph Kabila na wale wanaomuunga mkono Rais Felix Tshisekedi wameomba mahakama kuu ya kikatiba kusimamisha uchaguzi huo kwa kuwa baadhi ya wagombea majina yao yameinguliwa katika mchakato huo. Mwandishi wetu wa Kinshasa Mbelechi Msoshi na taarifa zaidi.
Hapa ni kwenye makao ya bunge la taifa la DRC. Bendera ya vyama vya kisiasa, picha za wagombea zimepeperushwa pamoja na mziki. Hapa kampeni imeanza kabla uchaguzi wa viongozi mpya wa bunge ufanyike kesho. Kwa sasa mgombea spika wa bunge ni mmoja, ni mwanabunge Mboso Nkodia ambaye alipewa uongozi wa bunge baada ya kutimuliwa kwa spika wa bunge Disemba mwaka jana. Mbunge Mboso Nkodia alikuwa pia mwanamemba wa muungano wa vyama vilivyomsapoti rais mstaafu Joseph Kabila, lakini kwa sasa aliamua kujitenga na chama cha Kabila na kujiunga na Rais Felix Tshisekedi. Kwenye kiti cha spika naibu kuna pia mgombea mmoja. Baadhi ya wanabunge wengi ambao walijitokeza kama wagombea walishtuka kuona ofisi aliyoandaa uchaguzi huu yamekataa ugombea wao kwa tuhuma ya kwamba hawakupata ruhusa ya vyama vyao kama sheria ya bunge nasema. Lakini kwa mujibu wa mbunge Gracie Irachan ambaye alikuwa akiwakilisha jina lake kama spika naibu, Korti Kuu ya Katiba iliamua kuhusu swali hilo na kupatia kila mbunge haki ya kugombea bila kujali na chama chake kulingana na mgawanyiko ulioingia kati ya vyama vya kisiasa baada ya Rais Tshisekedi kuunda muungano mpya wa kisiasa ambao ulikubali kuchanganya wanasiasa waliojitenga na Kabila na wanachama chake. Kwa mujibu wa Gracie Irachan, uchaguzi huu usisitishwe kwanza ili swali hilo litataliwe tena na Korti Kuu ya Katiba.
Mimi sikuondosha kandidatire yangu, basi hatujui kama nini iliweza kupitikana. Basi bureau d'age ile yenye inafanya kazi na pamoja na commission yao pekee ilifanya yake, basi tutasema namna gani tunatafuta kuingiza namna kunungunika hivi wapime kurejea kuona tena mara ingine panga. Kama tunapenda tuweze kujenga hii nchi, tunaweza tuendelee na watu sherti kuweza kushika mambo yote yanapopitia kwa njia ya sheria ni mzuri zaidi, kwa sababu yao itasaidia kuweza kujenga nchi na kuweza kuenda pamoja.
Kwa mujibu wa kalenda uchaguzi aliyochapishwa na viongozi wa muda wa bunge, ni kesho ndio viongozi saba wa bunge watajulikana baada ya wanabunge kupiga kura. Spika huyu wa muda ambaye ameandaa pia uchaguzi huu akithibitishwa kesho baada ya wanabunge kupiga kura, basi Rais Tshisekedi atachukua rasmi utawala wa bunge kabla ya kuteuliwa kwa waziri mpya baada ya kutimuliwa wiki jana kwa waziri mkuu na timu yake yote.
Ni taarifa yake Mbelechi Msoshi kutoka Kinshasa, ambayo sasa inatupeleka viwanjani. Kulia kwangu hapa studioni tayari amefika Umar. Hiyo jezi ya timu gani hiyo?
Wanaitwa nyoka wa majani makubwa, International Milani.
Oh, Inter Milan. Basi twenzetu.
Aya, wana shukrani. Naam, na moja kwa moja nianze na taarifa kutoka pale kwenye klabu ya Liverpool ambako meneja wa klabu ya soka ya Liverpool Jurgen Klopp anasema mchezaji wake Joel Matip ataukosa msimu mzima uliobakia kutokana na majeraha ya kifundo cha mguu ambayo aliyapata kwenye mechi dhidi ya timu ya Spurs ambako ilipigwa wiki iliyopita na Spurs waliweza kuchapwa goli 3-1. Kuumia kwa Matip anajiunga na Virgil van Dijk pamoja na Joe Gomez ambao wote ni walinzi wa Liverpool ambao pia wote hao ni majeruhi. Lakini baada ya jana kuwa dirisha linafungwa, Liverpool walifanya usajili wa kuweza kuwasajili walinzi wawili kuweza kuwa mbadala wa Joel Matip, Virgil van Dijk pamoja na Joe Gomez. Walimsajili Ben Davies kwa mkataba, lakini wakimsajili Ozan Kabak kutoka kule nchini Ujerumani, kutoka kwenye klabu ya Schalke kwa mkopo mpaka mwishoni mwa msimu, lakini kuna sehemu ya kuweza kumwongezea mkataba wake kwa maana ya kumsajili moja kwa moja kwa dau la paundi milioni 18. Lakini hapo jana pia nyota wengine waliondoka kwenye vilabu vyao ikiwa ni siku ya mwisho ya usajili ambako nyota wa Arsenal Nelson alikwenda zake kwenye klabu ya West Bromwich Albion, Joe Willock pia kutoka Arsenal akienda zake Newcastle United, Takumi Minamino akitoka Liverpool akielekea Southampton, wakati mshambuliaji Josh King akitoka FC Bournemouth na kwenda Everton. Shkodran Mustafi Arsenal akamuondosha na kujiunga na klabu ya Schalke bila malipo yoyote, wakati goalkeeper wa Spurs Paul Gazzaniga akielekea kule Elche ya nchini Hispania kwa mkopo. Jesé Rodriguez akatoka PSG na kwenda La Palmas.
Wakati Sam Khedira akitoka Juventus au La Vecchia Signora na akienda klabu ya Hertha Berlin. Lakini Cenk Tosun akitoka Everton na kwenda Besiktas, na nyota wengine wengi walihama hapo jana kwenda kwenye timu zingine baada ya dirisha kufungwa la usajili kwa mwezi wa kwanza. Lakini nikujuze kwamba leo kutakuwa kuna michezo minne ya ligi kuu ya pale nchini England ambako Sheffield United watakuwa wanawalika West Bromwich Albion na Wolverhampton Wanderers chini ya Nuno Espirito Santo watakuwa wanawalika Arsenal ya Unai ya Arteta. Lakini Manchester United watakuwa wanacheza na Southampton na kutakuwa kuna mechi kati ya Newcastle na Crystal Palace. Lakini kwenye mikuno ya vikapu, mechi ambazo zimekwisha kumalizika, Atlanta Hawks alikuwa anacheza na LA Lakers ambako LA Lakers wameshinda kwa vikapu 107. Kwa heri kwa sasa.
Hii tabia umeanza lini?
Tabia ya shule hiyo.
Asante. Matangazo haya ni Amka na BBC, msikilizaji, kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na miongoni mwa habari tunazozipa kipaumbele asubuhi ya leo ni pamoja na Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa atangaza kumalizika kwa wimbi la pili la maambukizi ya virusi vya Corona, huku akilegeza baadhi ya masharti yaliyowekwa hapo awali. Jeshi la polisi nchini Uganda limeonya watu wanaosambaza ujumbe kwenye mitandao ya kijamii uliopewa jina la National Shutdown ambao unaleta hofu kwa raia wa Uganda. Na wajumbe wa bunge huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waomba mahakama ya kikatiba kusimamisha uchaguzi wa spika la bunge la taifa uliopangwa kufanyika kesho Jumatano kwa madai ya kuenguliwa kwa majina ya baadhi ya wagombea. Hii ni BBC. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC na ni tayari saa 12 na dakika 16 eneo la Afrika ya Kati, sawia na saa 1 na dakika 16 huko Afrika Mashariki. Mimi ni Skola Kisanga. Wakulima wanaoyazunguka maeneo ya mgodi wa dhahabu Buzwagi, Kahama, kaskazini magharibi mwa Tanzania, wengi wao wanatarajiwa kuendesha kilimo biashara chenye tija zaidi kufuatia mgodi huo ambao karibia utafunga shughuli kufungua kituo maalum cha kitaalamu cha uendeshaji wa kilimo bora. Mwandishi wa BBC Leonard Mubale alikutana na baadhi ya wakulima hao na ifuatayo ni taarifa yake.
Vituo hivyo vya kufundishia wakulima vina waratibu, ambapo mmoja wa waratibu hao ananieleza kile wanachokifanya katika kuwafundisha wakulima kilimo biashara ama kilimo chenye manufaa.
Mimi ninaitwa Lucas William Mndewa na hapa tunajihusisha na mradi wa kilimo biashara. Lakini tulivyoanza mradi mwaka 2018 katikati mwezi Juni, tumeona mafanikio makubwa sana kupitia mradi huu. Kwa sababu mwaka ule ule hali ya hewa haikuwa nzuri, mvua zilikuwa haziko vizuri sana, lakini wakulima waliweza kuongeza uzalishaji kwa eneo kwa kiasi kikubwa tu, kwa sababu kwenye mashamba ya mahindi mkulima ambaye alikuwa anazalisha kwenye eka 3.5 debe 5 kwenye eka 3.5 aliweza kuvuna gunia 19 ndani ya eneo la eka moja. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wakulima sasa wamekuwa hawaendi tena kununua chakula. Wale ambao walikuwa ndani ya miezi mitatu wananunua chakula, lakini sasa hawanunui chakula bali wanakuwa ni wauzaji. Kwa hiyo imekuwa ni mafanikio makubwa sana ambayo wakulima hawa wamepata.
Hata hivyo, wakulima wenyewe wanazungumziaje mafunzo hayo maalum ili waweze kujua na kuachana na kilimo cha miaka nenda rudi na kinachotajwa kutokuwa na manufaa?
Nimenufaika kufuatana na mafunzo ambayo lakini tulipopata mafunzo haya tukaanza kupanda kwa mistari, sababu sisi tulikuwa tunalima zigizaga na kipato chake tulikuwa tunapata kidogo.
Kwa jina naitwa Regina Emmanuel Isonda. Kwa kweli mimi upandaji wa kisasa nimeufaidi. Huwaga nalima kitaalamu.
Kwa hiyo ulishaanza kulima kitaalamu?
Na miaka 3. Kasoro sasa mbolea hawatukopeshi. Huwaga nalima kitaalamu, naweka mbolea ya samadi. Uwezo sina wa kununua mbolea ya kisasa, ndio maana huwaga napata majunia 7, 6.
Pamoja na serikali zilizo nyingi barani Afrika kuondokana na jembe la mkono kuboresha mfumo wa kilimo, lakini bado kilimo biashara hakitekelezwi vilivyo ili kuleta manufaa zaidi kwa wakulima ambao kwa miaka mingi wamekuwa kilima mazao mengi kwa ajili ya chakula na si biashara.
Namna taarifa yake Leonard Mubali inatupeleka katika gumzo ambapo tunaangalia ni kwa namna gani ukosefu wa vituo vya mafunzo ya kilimo katika ukanda wa Afrika Mashariki umesababisha wakulima kushindwa kuingia katika kilimo biashara. Awali nilizungumza na mkulima Stephen Mulige kutoka Kenya pamoja na Lucas Malembo, huyu ni mtaalamu wa kilimo kutoka nchini Tanzania, na nilianza kumuuliza Lucas Malembo uelewa wa watu kuhusu kilimo cha kisasa ukoje hasa katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Uelewa wa kilimo katika ukanda wa Afrika Mashariki upo kwa kiwango, inategemea na nchi husika. Ukiangalia kama sisi hapa Tanzania, uelewa unaendelea kukua na unaongezeka kwa sababu vijana wameamua kukiona kilimo kama sehemu ya ajira. Lakini naangalia pia nchi ya jirani, nchi ya Kenya, wao naona wamepiga hatua kubwa zaidi. Sambamba na hilo, naangalia nchi kama ya Rwanda imekuwa na mikakati mizuri zaidi kwa ajili ya kuelewa maana ya kilimo biashara. Lakini kimsingi tunapaswa kufahamu upo uhusiano wa karibu wa ukuaji wa uchumi duniani kote, lakini ukiangalia kwa ukanda wetu ukuaji wa uchumi kwa sehemu kubwa unategemea sekta ya kilimo. Na kilimo ni muhimu kwa ukuaji wa uchumi kwa sababu inatoa ajira, mchango katika pato ghafi la nchi nyingi za Afrika Mashariki. Sambamba na hilo, uuzaji wa bidhaa nje ya nchi.
Naam.
Naam.
Nitarudi tena kwako Lucas Malembo, endelea kusalia hapo. Acha niende kwa Steve Mulinge. Unasikia ambayo ameyasema Malembo, unayaona na nchini Kenya pengine utekelezaji wake uko vipi na kilimo kimeleta manufaa kiasi gani hasa hichi cha kisasa?
Hapa Kenya tumeona kwamba kilimo kimeleta manufaa ya juu sana. Kilimo imebadilika kwamba sio tena ile kilimo ambayo ilikuwa inaachiwa wazee. Sasa hivi tunaona kwamba vijana ambao wameenda shule wamejiingiza kwenye hiki kilimo na kimeweza kupatiana ajira kwa njia kikuu sana.
Lakini vijana ambao wanajikita kwenye kilimo ama watu kwa ujumla wake wanapata mafunzo kiasi gani ya uelewa kuhusiana na kilimo kanda Afrika Mashariki, Malembo?
Kuna tatizo kubwa. Ukisoma ripoti ya LEPOA inaonyesha mfano kwa nchi ya Tanzania, watu wanaotumia, kwa maana ya wakulima wanaotumia wataalamu katika kuzalisha mazao yao ni kwa 32% tu. Maana yake asilimia kubwa ya Watanzania wanaojishughulisha na kilimo hawatumii wataalamu. Ukiangalia bado uuzaji wetu hata wa bidhaa za mboga nje ni kidogo, huku nchi inatajwa kuwa ni miongoni mwa nchi 20 duniani ambazo zinaweza kuzalisha mboga mboga kwa wingi, na hivi sasa tunauza chini ya 10% tu katika masoko ya nje.
Naam. Naam. Mulinge, nikija kwako, ni miongoni mwa watu ambao mmeingia katika kilimo huku ukiacha kazi uliokuwa ukiifanya. Uliingia kwa kupata mafunzo maalum na ili kusaidia kwa kiasi gani?
Nilipata changamoto kubwa sababu sikupata nafasi ya kuweza kujipatia elimu. Niliweza kuingia kwenye YouTube nikajaribu kutafuta zile elimu ambazo nitapata, sikuweza kupata kwa kutosha. Sasa ikabidi niende nisafiri sana kwenda mbali, niweze kuongea na wakulima ambapo pia sio wengi ambao walikuwa wanataka kupeana mawaidha. Hivyo hiyo ni changamoto kubwa sana kwamba hakuna nafasi tayari za wakulima kuweza kuingia kwenye ukulima.
Naam. Ilikuwa rahisi kiasi gani kuacha kazi ili hali hukuwa umepata elimu yoyote, hukuwa na mafunzo yoyote, ukaamua uache kazi na uingie kwenye kilimo?
Haikuwa rahisi, nadhani ilikuwa jambo ya moyo sana, sababu pale nilipoacha marafiki zangu wakafikiria kweli ni kama nimekuwa mwenda wazimu, lakini nadhani nilikuwa na ushawishi mkubwa sana wa kufanya jambo ambalo litaweza kunitosheleza zaidi tu ya kazi na pia kubadilisha sehemu yangu. Haikuwa rahisi. Mwaka wa kwanza nimetoka ile kazi ya ofisi yenye kuvaa suti kuingia huko chini kuanza kuuza nyanya kwa reja reja.
Na kuvaa mabuti.
Kweli mara moja mbili tatu nikajipata nikihisi kwamba hii kweli sio uamuzi mzuri, lakini nikaendelea polepole.
Na Utakuja kutuambia hali halisi kwa sasa hivi iko vipi na umefanikiwa kwa kiasi gani.
Ila
Wacha turudi kwa Malembo. Moja kati ya vitu ambavyo vinalalamikiwa kwamba ni changamoto ni swala la pembejeo, linarudisha kwa kiasi chochote kilimo hasa cha kisasa na cha manufaa?
Ni kwa sehemu kubwa, na hii iko dhahiri kabisa ukiangalia matumizi hata ya mbolea kwenye nchi nyingi za bara la Afrika ama ukanda wetu wa Afrika Mashariki, utaona ni kwa kidogo. Zipo ripoti zinaonyesha mkulima mmoja anatumia takriban kilo 27 mpaka 29 kwenye ekari moja, lakini mkulima wa nchi kama China anatumia zaidi ya kilo 200 kwenye ekari moja. Tafasiri yake ni nini? Bado utagundua hiyo iko shida, na hii inachagizwa pia kwamba nchi nyingi zetu kwenye ukanda wa Afrika Mashariki bado hata upatikanaji wa mbolea ni wa kutoka nje.
Na wacha nirudi kwake Mulinge ambaye yeye ni mkulima aliacha kazi yake na kugeukia suala la kilimo, na hapo awali nilikuwa nataka kujua namna gani aliweza kufanikiwa na kilimo kipi ambacho kwa sasa unakifanya zaidi hapo nchini Kenya, Steve Mulinge.
Nafanya sana sana ukulima wa mboga na matunda. Hasa mboga huwa nafanya ukulima wa nyanya, vitunguu, ile watermelon, machungwa na maembe hasa.
Na labda swala la soko ni miongoni mwa vitu huonekana pia ni changamoto kwako, iko vipi na umefanikiwa kiasi gani, na unauza Kenya peke yake ama nje pia taifa la Kenya?
Kwa saa hii nauza Kenya kwanza, sababu nilipokuwa naanza nilijiambia wacha nianze nyumbani, alafu nitakapoendelea nitafikiria maneno ya kwenda nje. Soko kwangu haijakuwa tatizo kubwa sababu nimeweza kufanya ile utafiti wa masoko na kuzungumza na wanunuzi wengi na kuweza kupata changamoto kubwa kwamba ni ile usafiri wa bidhaa. Sasa ikabidi nitafute usafiri, hivyo soko si tatizo kubwa kwangu.
Asante sana. Lakini Malembo, unadhani kitu gani kiweze kufanyika ili kuweza kusaidia uwepo wa mafunzo na vituo vya kilimo, lakini pia kuchangia kuongezeka kwa kilimo biashara hasa katika ukanda wetu?
Unapotaka kuleta mapinduzi kwenye sekta ya kilimo, unapotaka kukifanya kilimo kuwa ajira kwa vijana wengi, lazima utengeneze sera ambazo zinagusa mahitaji ya sasa. Sasa kama tunaiona picha ya vijana wengi wanapaswa kujiajiri kupitia sekta ya kilimo, tafasiri yake rahisi sana ni kwamba tunapaswa tuangalie mikakati na sera zetu za sasa zinatengeneza mazingira mazuri. Ikumbukwe vijana wengi leo matumizi yao ni teknolojia. Kwa hiyo hata kilimo unachotaka kuwashawishi waingie wakifanye, msingi wake huo wa teknolojia.
Asante, shukran sana.
Naam.
Na nimalize na wewe Steve Mlige, wewe uliweza Mulige, uliacha kazi ukaingia katika kilimo. Kwa mtu ambaye leo hii anatamani kuingia kilimo, na si kilimo tu hapa tunazungumzia kilimo biashara chenye tija na chenye manufaa na kujenga uchumi wa mtu mmoja na hata taifa, una lipi la kumwambia mtu anayetamani sasa kuingia katika kilimo?
Ya kwanza ni kuambia kwamba kilimo kama biashara nyingine ile inahitaji ile kujitolea, kwamba sio tu kuwekeza na kupata, inahitaji mtu ambaye anafanya utafiti, ni mmea gani, ni mboga gani nitakachopanda, nitakiuza kwa pesa ngapi, ile utafiti, ile research. Hivyo watu wakijitolea kwenye hii ukulima watabobea.
Haya, ushauri anaotoa Steve Mulige, mkulima huyo kutoka nchini Kenya aliyeachana na kazi yake ya kuajiriwa na kuingia katika kilimo, akisema ukitaka kuingia huku basi kikubwa cha kwanza ni kufanya tafiti kuanzia zao unalolitaka kulilima, lakini pia masoko kwa ujumla wake. Pamoja naye alikuwa ni Lucas Malembo, mtaalamu wa kilimo kutoka nchini Tanzania, tukiangazia ukosefu wa vituo vya mafunzo ya kilimo katika ukanda wa Afrika Mashariki umesababisha wakulima kuingia katika kilimo biashara na kuangalia hayo kwa kina zaidi. Taarifa hizi msikilizaji, na nyingine nyingi unaweza kuzipata kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, lakini pia tembelea mtandao wetu wa internet ambao ni bbcswahili.com. Nikwambie kufikia hapa Amka na BBC inafikia tamati. Msimamizi wa matangazo haya amekuwa ni Omar Mkambara, fundi mitambo Esther Luambano. Kwa niaba ya Fatuma Abdallah, msikilizaji, mimi ni Skola Kisanga. Tafadhali jioni usiache kusikiliza matangazo ya Dira ya Dunia. Kwa sasa na kuambia kwa heri na asubuhi njema.
Saa 12 kamili kwa saa za Afrika ya Kati na eneo la Maziwa Makuu, sawia na saa 1 kamili eneo la Afrika ya Mashariki. Hujambo msikilizaji, mimi ni Skola Kisanga na nakukaribisha katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa atangaza kumalizika kwa wimbi la pili la maambukizi ya virusi vya Corona, huku akilegeza baadhi ya masharti yaliyowekwa hapo awali. Jeshi la polisi nchini Uganda limeonya watu wanaosambaza ujumbe kwenye mitandao ya kijamii na kulipa jina la National Shutdown ambao unaleta hofu kwa raia wa Uganda.
We can't accept that. Uganda is peaceful and it will continue to be peaceful.
Hatuwezi kukubali hili.
However, whoever comes now to, as Ugandans, the voice of the people.
Uganda ni taifa lenye amani. Hivi sio vitisho, bali ni kutoa onyo kwa wale wanataka kuvuruga amani.
Na wabunge nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waiomba mahakama kuu ya kikatiba kusimamisha uchaguzi wa spika wa bunge la taifa uliopangwa kufanyika kesho Jumatano kwa madai ya kuenguliwa kwa baadhi ya majina ya wagombea.
Mimi sikuondosha kandidatire yangu, basi hatujui kama nini iliweza kupitikana. Basi bureau d'age ile yenye inafanya kazi na pamoja na commission yao pekee ilifanya yake, basi kwa njia ya sheria ni mzuri zaidi.
Lakini kabla ya kuangazia taarifa zote kwa kina, nampisha mwenzangu Fatuma Abdallah kwa kusomea muktasari wa habari za ulimwengu.
Shukran sana Skola Kisanga. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameondoa baadhi ya vizuizi ikiwemo marufuku ya uuzaji pombe iliyowekwa ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya Corona nchini humo. Hata hivyo, fukwe zote za nchi hiyo zitafunguliwa tena na mikusanyiko midogo midogo ya kidini itaruhusiwa. Tangazo hilo linajiri wakati taifa hilo likipokea dozi milioni 1 ya chanjo dhidi ya Corona kwa awamu ya kwanza. Aidha, taifa hilo la Afrika Kusini bado limeendelea kuwa taifa lililoathirika zaidi na maambukizi ya virusi vya Corona. Waziri wa mambo ya nje wa Iran amesema kuwa jumuiya ya Umoja wa Ulaya inaweza kufanya kazi kama mratibu kati ya Washington na Tehran ili kurejesha makubaliano ya nyuklia mwaka 2015 yaliyovurugika baada ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kujiondoa. Akizungumza na CNN, Muhammad Javad Zarif amesema kuwa kama mkuu wa tume anayesimamia maswala ya makubaliano ya nyuklia, mkuu wa sera za kigeni na usalama wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell anaweza kuweka mpango ambao pande zote mbili zinaweza kufata. Hata hivyo, Iran imesema kuwa Marekani inaweza kujiunga tena na mpango huo mara tu baada ya vikwazo vilivyowekwa kuondolewa. Serikali ya Afrika Kusini imesema kuwa kumekuwa na idadi ya faru waliouawa wawindaji haramu imepungua kwa asilimia theluthi moja kutokana na vizuizi vilivyowekwa vya kupunguza maambukizi ya Corona. Hata hivyo, waziri anayeshughulikia na maswala ya mazingira Afrika Kusini amesema kuwa karibu faru 394 waliuawa kwa ajili ya pembe zao nchini humo mwaka jana ikilinganishwa na wale 600 waliorekodiwa mnamo mwaka 2019. Kiongozi huyo ameongeza kuwa hatua zilizochukuliwa za kuzuia maambukizi ya Corona yamesaidia pakubwa katika kuokoa maisha ya faru nchini Afrika Kusini. Na rais wa Marekani Joe Biden ametishia kurudisha vikwazo vilivyoondolewa mwongo mmoja uliopita nchini Myanmar baada ya jeshi la taifa hilo kutoa madaraka. Jeshi la Myanmar liliwawekea kizuizi viongozi waliochaguliwa mwaka jana akiwemo Aung San Suu Kyi na viongozi wengine, huku akisema kwamba uchaguzi uliowapa ushindi uligubikwa na udanganyifu mkubwa. Hata hivyo, Bwana Biden ameongeza kuwa kusema taifa la Marekani litasimamia demokrasia popote pale, hata ikiwa inashambuliwa. Akizungumza na BBC, mshauri wa sheria katika idara ya haki za binadamu Linda Lakhdhir amesema kuwa na matumaini kwamba ulimwengu utalaani vikali mapinduzi hayo.
I think there is a strong call from many countries that are involved in Security Council meetings, a real shock that this has happened only 5 years after a civilian or quasi-civilian government took hold, only 5 years after a civilian or quasi-civilian government took hold.
Nadhani kuna wito mkubwa kutoka katika nchi nyingi ambazo zinahusika katika mikutano ya Baraza la Usalama. Ni jambo la kushangaza kwamba kitendo kama hiki kimetokea miaka 5 tu baada ya serikali iliyochaguliwa na raia kutoa madaraka. Kwa hivyo tunashinikiza na kuhimiza nchi zote kufanya kazi kwa pamoja na kuchukua msimamo wa pamoja kukemea kilichotokea Myanmar.
So we certainly are pushing and encouraging all countries to work together and take a united front to push back against what has happened in Myanmar.
Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako hapa studioni na mwenzangu Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika wetu, ambapo nchini Tanzania matangazo yanasikika kupitia Radio Free Africa pamoja na Radio One. Unaweza kusikiliza Amka na BBC kwenye internet bbcswahili.com na ukurasa wetu wa Facebook andika bbcswahili.com. Mimi ni Skola Kisanga.
Taifa la Afrika Kusini limepokea dozi milioni 1 za chanjo ya COVID-19 huku rais wa taifa hilo Cyril Ramaphosa akisema wanafanya kila juhudi ili kupata chanjo za kutosha zaidi kwa watu wengi waweze kupata. Afrika Kusini imeendelea kuwa ndio taifa lililoathirika zaidi na virusi vya COVID-19 barani Afrika, kukiwa na idadi ya vifo vya zaidi ya watu 40,000. Esther Luambano na taarifa zaidi.
Rais Ramaphosa amesema serikali yake itahakikisha inafanya juhudi za kupata chanjo za kutosha ili kupambana na COVID-19. Rais Ramaphosa alikuwa akilihutubia taifa muda mfupi baada ya kupokea mzigo wa kwanza wa dozi za chanjo milioni 1 za Oxford AstraZeneca ambazo zimetengenezwa nchini India. Katika hotuba yake kupitia runinga, rais amesisitiza kuwa nchi yake imeingia katika sura mpya ya mapambano yake dhidi ya virusi vya Corona na wimbi la pili la maambukizi ya COVID-19 lililokuwa na kasi kubwa limepita kwa sasa. Dozi milioni 1 zitatolewa kwa wafanyakazi wa huduma ya afya, ingawa bado hakuna tarehe iliyopangwa ya kuanza zoezi la utoaji wa chanjo hiyo. Idadi ya wafanyakazi wa sekta ya afya ni kubwa kuliko chanjo zilizopo. Nchi hiyo inasema imekubaliana kupatikana dozi zaidi ya milioni 50 na lengo ni kuwachanja watu milioni 40, ikiwa ni theluthi mbili ya idadi ya watu wa taifa hilo kwa mwaka huu. Wakati huo huo, Rais Ramaphosa amepunguza baadhi ya vizuizi vilivyowekwa kutokana na wimbi la pili la maambukizo ya coronavirus, ikiwemo kuondoa marufuku ya uuzaji wa pombe, na sasa pombe itauzwa kwa siku 4 kwa wiki. Fukwe zitafunguliwa tena na mikusanyiko midogo ya kidini itaruhusiwa. Zaidi ya watu milioni 1.4 wameambukizwa virusi tangu janga hili kuanza na zaidi ya watu 44,164 wamefariki dunia mpaka sasa.
Nam, ni taarifa yake Esther Luambano. Jeshi la polisi nchini Uganda limeonya watu wanaosambaza ujumbe kwenye mitandao ya kijamii wakitishia wananchi ni kuleta hofu kwa raia wa Uganda. Ujumbe huo ulianza kusambazwa mwishoni mwa juma wakitaka watu wasalie majumbani kwa siku 3, ujumbe ambao waliuita National Shutdown. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Kwa siku kadhaa kumekuwa na taarifa za vitisho katika mitandao ya kijamii nchini Uganda. Ujumbe huo unaoonya wananchi kuanzia tarehe 3 Februari, siku ya Jumatano, hadi tarehe 7 wasalie majumbani mwao bila kufanya kitu chochote, na wafanyakazi wa serikali na biashara binafsi kusalia nyumbani, walioiita National Shutdown. Akizungumza na waandishi habari makao makuu ya jeshi la polisi mjini Kampala, naibu wa jeshi la polisi nchini IGP Meja Jenerali Paul Okechi ametoa onyo kwa watu aidha makundi yanayosambaza vitisho hivyo kuacha mara moja kuwatisha wananchi, watachukuliwa hatua kali za kisheria.
We are not taking some of these threats lightly.
Hatuwezi kuchukulia baadhi ya vitisho hivyo kirahisi. Sisi vikosi vya usalama tunahakikisha wananchi wasipate hofu kutokana na vitisho hivyo. Tuna vikosi imara vya ulinzi kuwalinda wananchi. Watu wanaofikiria kuwa wanaweza kuleta vurugu kwa serikali wanafanya makosa makubwa.
Video za sauti zimekuwa zikisambazwa katika mitandao ya kijamii, lakini Meja Jenerali Okech amewatoa hofu wananchi na kuwataka kwenda kazini na kufanya kazi zao bila hofu. Jeshi la polisi lipo tayari kukabiliana na watu wowote wanaotaka kuvuruga amani nchini.
We can't accept that. Uganda is peaceful and it will continue to be peaceful.
Hatuwezi kukubali hili. Uganda ni taifa lenye amani na litaendelea kuwa taifa la amani, na Kampala ni ya amani. Isipokuwa ni wajibu wetu kumwajibisha yeyote anayevunja sheria kufuatana na katiba. Hivi sio vitisho, bali ni kutoa onyo kwa wale wanaotaka kuvuruga amani. Tunatakiwa sasa kama raia wa Uganda kukubali sauti ya wananchi, kwa sababu raia wa Uganda wamezungumza kwa kupiga kura. Kama hukubaliani na matokeo hayo, nenda mahakamani.
The only option you have at hand is to go to the courts of law.
Vitisho hivi vinakuja wakati taifa lina mgawanyiko wa kisiasa tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu baada ya Rais Museveni kutangazwa na tume ya uchaguzi kuwa mshindi kuongoza muhula wa sita. Ikiwa jana kiongozi wa chama cha NUP Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine aliwasilisha kesi mahakama ya juu kupinga ushindi wa Rais Museveni. Kumekuwa na msukumo toka kwa baadhi ya viongozi wa dini wakiomba Rais Museveni kufanya maridhiano na viongozi wa upinzani kwa maendeleo ya taifa.
Ni taarifa yake Isaac Mumena.
Nchini DRC ni kwamba baada ya kutimuliwa kwa spika bunge la taifa hilo Jeanine Mabunda takriban miezi miwili iliyopita, hatimaye kampeni za kumchagua spika mpya wa bunge la taifa hilo limeanza. Lakini baadhi ya wabunge kutoka upande wa rais wa zamani Joseph Kabila na wale wanaomuunga mkono Rais Felix Tshisekedi wameomba mahakama kuu ya kikatiba kusimamisha uchaguzi huo kwa kuwa baadhi ya wagombea majina yao yameinguliwa katika mchakato huo. Mwandishi wetu wa Kinshasa Mbelechi Msoshi na taarifa zaidi.
Hapa ni kwenye makao ya bunge la taifa la DRC. Bendera ya vyama vya kisiasa, picha za wagombea zimepeperushwa pamoja na mziki. Hapa kampeni imeanza kabla uchaguzi wa viongozi mpya wa bunge ufanyike kesho. Kwa sasa mgombea spika wa bunge ni mmoja, ni mwanabunge Mboso Nkodia ambaye alipewa uongozi wa bunge baada ya kutimuliwa kwa spika wa bunge Disemba mwaka jana. Mbunge Mboso Nkodia alikuwa pia mwanamemba wa muungano wa vyama vilivyomsapoti rais mstaafu Joseph Kabila, lakini kwa sasa aliamua kujitenga na chama cha Kabila na kujiunga na Rais Felix Tshisekedi. Kwenye kiti cha spika naibu kuna pia mgombea mmoja. Baadhi ya wanabunge wengi ambao walijitokeza kama wagombea walishtuka kuona ofisi aliyoandaa uchaguzi huu yamekataa ugombea wao kwa tuhuma ya kwamba hawakupata ruhusa ya vyama vyao kama sheria ya bunge nasema. Lakini kwa mujibu wa mbunge Gracia Irachan ambaye alikuwa akiwakilisha jina lake kama spika naibu, Korti Kuu ya Katiba iliamua kuhusu swali hilo na kupatia kila mbunge haki ya kugombea bila kujali na chama chake kulingana na mgawanyiko ulioingia kati ya vyama vya kisiasa baada ya Rais Tshisekedi kuunda muungano mpya wa kisiasa ambao ulikubali kuchanganya wanasiasa waliojitenga na Kabila na wanachama chake. Kwa mujibu wa Gracie Irachan, uchaguzi huu usisitishwe kwanza ili swali hilo litataliwe tena na Korti Kuu ya Katiba.
Mimi sikuondosha kandidatire yangu, basi hatujui kama nini iliweza kupitikana. Basi bureau d'age ile yenye inafanya kazi na pamoja na commission yao pekee ilifanya yake, basi tutasema namna gani tunatafuta kuingiza namna kunungunika hivi wapime kurejea kuona tena mara ingine panga. Kama tunapenda tuweze kujenga hii nchi, tunaweza tuendelee na watu sherti kuweza kushika mambo yote yanapopitia kwa njia ya sheria ni mzuri zaidi, kwa sababu yao itasaidia kuweza kujenga nchi na kuweza kuenda pamoja.
Kwa mujibu wa kalenda uchaguzi aliyochapishwa na viongozi wa muda wa bunge, ni kesho ndio viongozi saba wa bunge watajulikana baada ya wanabunge kupiga kura. Spika huyu wa muda ambaye ameandaa pia uchaguzi huu akithibitishwa kesho baada ya wanabunge kupiga kura, basi Rais Tshisekedi atachukua rasmi utawala wa bunge kabla ya kuteuliwa kwa waziri mpya baada ya kutimuliwa wiki jana kwa waziri mkuu na timu yake yote.
Ni taarifa yake Mbelechi Msoshi kutoka Kinshasa, ambayo sasa inatupeleka viwanjani. Kulia kwangu hapa studioni tayari amefika Umar. Hiyo jezi ya timu gani hiyo?
Wanaitwa nyoka wa majani makubwa, International Milani.
Oh, Inter Milan. Basi twenzetu.
Aya, wana shukrani. Naam, na moja kwa moja nianze na taarifa kutoka pale kwenye klabu ya Liverpool ambako meneja wa klabu ya soka ya Liverpool Jurgen Klopp anasema mchezaji wake Joel Matip ataukosa msimu mzima uliobakia kutokana na majeraha ya kifundo cha mguu ambayo aliyapata kwenye mechi dhidi ya timu ya Spurs ambako ilipigwa wiki iliyopita na Spurs waliweza kuchapwa goli 3-1. Kuumia kwa Matip anajiunga na Virgil van Dijk pamoja na Joe Gomez ambao wote ni walinzi wa Liverpool ambao pia wote hao ni majeruhi. Lakini baada ya jana kwa dirisha linafungwa, Liverpool walifanya usajili wa kuweza kuwasajili walinzi wawili kuweza kwa mbadala wa Joel Matip, Virgil van Dijk pamoja na Joe Gomez. Walimsajili Ben Davies kwa mkataba, lakini wakimsajili Ozan Kabak kutoka kule nchini Ujerumani, kutoka kwenye klabu ya Schalke kwa mkopo mpaka mwishoni mwa msimu, lakini kuna sehemu ya kuweza kumwongezea mkataba wake kwa maana ya kumsajili moja kwa moja kwa dau la paundi milioni 18. Lakini hapo jana pia nyota wengine waliondoka kwenye vilabu vyao ikiwa ni siku ya mwisho ya usajili, ambako nyota wa Arsenal Nelson alikwenda zake kwenye klabu ya West Bromwich Albion, Joe Willock pia akitoka Arsenal akienda zake Newcastle United, Takuma Minamino akitoka Liverpool akielekea Southampton, wakati mshambuliaji Josh King akitoka FC Bournemouth na kwenda Everton. Shkodran Mustafi Arsenal akamuondosha na kujiunga na klabu ya Schalke bila malipo yoyote, wakati goalkeeper wa Spurs Paul Gazzaniga akielekea kule Elche nchini Hispania kwa mkopo. Jesé Rodriguez akatoka PSG na kwenda La Palmas, wakati Sam Khedira akitoka Juventus au La Vecchia Signora na akienda klabu ya Hertha Berlin. Lakini Cenk Tosun akitoka Everton na kwenda Besiktas, na nyota wengine wengi walihama hapo jana kwenda kwenye timu zingine baada ya dirisha kufungwa la usajili kwa mwezi wa kwanza. Lakini nikujuze kwamba leo kutakuwa kuna michezo minne ya ligi kuu ya pale nchini England ambako Sheffield United watakuwa wanawalika West Bromwich Albion na Wolverhampton Wanderers chini ya Nuno Espirito Santo watakuwa wanawalika Arsenal ya Unai ya Arteta. Lakini Manchester United watakuwa wanacheza na Southampton na kuna mechi kati ya Newcastle na Crystal Palace. Lakini kwenye mikuno ya vikapu, mechi ambazo zimekwisha kumalizika, Atlanta Hawks alikuwa anacheza na LA Lakers ambako LA Lakers wameshinda kwa vikapu 107. Kwa heri kwa sasa.
Hii tabia umeanza lini?
Tabia ya shule hiyo.
Asante. Matangazo haya ni Amka na BBC, msikilizaji, kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na miongoni mwa habari tunazozipa kipaumbele asubuhi ya leo ni pamoja na Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa atangaza kumalizika kwa wimbi la pili la maambukizi ya virusi vya Corona, huku akilegeza baadhi ya masharti yaliyowekwa hapo awali. Jeshi la polisi nchini Uganda limeonya watu wanaosambaza ujumbe kwenye mitandao ya kijamii uliopewa jina la National Shutdown ambao unaleta hofu kwa raia wa Uganda. Na wajumbe wa bunge huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waomba mahakama ya kikatiba kusimamisha uchaguzi wa spika la bunge la taifa uliopangwa kufanyika kesho Jumatano kwa madai ya kuenguliwa kwa majina ya baadhi ya wagombea. Hii ni BBC. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC na ni tayari saa 12 na dakika 16 eneo la Afrika ya Kati, sawia na saa 1 na dakika 16 huko Afrika Mashariki. Mimi ni Skola Kisanga. Wakulima wanaoyazunguka maeneo ya mgodi wa dhahabu Buzwagi, Kahama, kaskazini magharibi mwa Tanzania, wengi wao wanatarajiwa kuendesha kilimo biashara chenye tija zaidi kufuatia mgodi huu ambao karibia utafunga shughuli kufungua kituo maalum cha kitaalamu cha uendeshaji wa kilimo bora. Mwandishi wa BBC Leonard Mubale alikutana na baadhi ya wakulima hao na ifuatayo ni taarifa yake.
Vituo hivyo vya kufundishia wakulima vina waratibu, ambapo mmoja wa waratibu hao ananieleza kile wanachokifanya katika kuwafundisha wakulima kilimo biashara ama kilimo chenye manufaa.
Mimi ninaitwa Lucas William Mndewa na hapa tunajihusisha na mradi wa kilimo biashara. Lakini tulivyoanza mradi mwaka 2018 katikati mwezi Juni, tumeona mafanikio makubwa sana kupitia mradi huu, kwa sababu mwaka ule ule hali ya hewa haikuwa nzuri, mvua zilikuwa haziko vizuri sana, lakini wakulima waliweza kuongeza uzalishaji kwa eneo kwa kiasi kikubwa tu, kwa sababu kwenye mashamba ya mahindi mkulima ambaye alikuwa anazalisha kwenye eka 3.5 debe 5 kwenye eka 3.5 aliweza kuvuna gunia 19 ndani ya eneo la eka moja. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wakulima sasa wamekuwa hawaendi tena kununua chakula. Wale ambao walikuwa ndani ya miezi mitatu wananunua chakula, lakini sasa hawanunui chakula bali wanakuwa ni wauzaji. Kwa hiyo imekuwa ni mafanikio makubwa sana ambayo wakulima hawa wamepata.
Hata hivyo, wakulima wenyewe wanazungumziaje mafunzo hayo maalum ili waweze kujua na kuachana na kilimo cha miaka nenda rudi na kinachotajwa kutokuwa na manufaa?
Nimenufaika kufuatana na mafunzo ambayo lakini tulipopata mafunzo haya tukaanza kupanda kwa mistari, sababu sisi tulikuwa tunalima zigizaga na kipato chake tulikuwa tunapata kidogo.
Kwa jina naitwa Regina Emmanuel Sonda. Kwa kweli mimi upandaji wa kisasa nimeufaidi. Huwaga nalima kitaalamu.
Kwa hiyo ulishaanza kulima kitaalamu?
Na miaka 3. Kasoro sasa mbolea hawatukopeshi. Huwaga nalima kitaalamu, naweka mbolea ya samadi. Uwezo sina wa kununua mbolea ya kisasa, ndio maana huwaga napata majunia 7, 6.
Pamoja na serikali zilizo nyingi barani Afrika kuondokana na jembe la mkono kuboresha mfumo wa kilimo, lakini bado kilimo biashara hakitekelezwi vilivyo ili kuleta manufaa zaidi kwa wakulima ambao kwa miaka mingi wamekuwa kilima mazao mengi kwa ajili ya chakula na si biashara.
Namna taarifa yake Leonard Mubali inatupeleka katika gumzo ambapo tunaangalia ni kwa namna gani ukosefu wa vituo vya mafunzo ya kilimo katika ukanda wa Afrika Mashariki umesababisha wakulima kushindwa kuingia katika kilimo biashara. Awali nilizungumza na mkulima Stephen Mulige kutoka Kenya pamoja na Lucas Malembo, huyu ni mtaalamu wa kilimo kutoka nchini Tanzania, na nilianza kumuuliza Lucas Malembo uelewa wa watu kuhusu kilimo cha kisasa ukoje hasa katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Uelewa wa kilimo katika ukanda wa Afrika Mashariki upo kwa kiwango, inategemea na nchi husika. Ukiangalia kama sisi hapa Tanzania, uelewa unaendelea kukua na unaongezeka kwa sababu vijana wameamua kukiona kilimo kama sehemu ya ajira. Lakini naangalia pia nchi ya jirani, nchi ya Kenya, wao naona wamepiga hatua kubwa zaidi. Sambamba na hilo, naangalia nchi kama ya Rwanda imekuwa na mikakati mizuri zaidi kwa ajili ya kuelewa maana ya kilimo biashara. Lakini kimsingi tunapaswa kufahamu upo uhusiano wa karibu wa ukuaji wa uchumi duniani kote, lakini ukiangalia kwa ukanda wetu ukuaji wa uchumi kwa sehemu kubwa unategemea sekta ya kilimo. Na kilimo ni muhimu kwa ukuaji wa uchumi kwa sababu inatoa ajira, mchango katika pato ghafi la nchi nyingi za Afrika Mashariki. Sambamba na hilo, uuzaji wa bidhaa nje ya nchi. Naam.
Nitarudi tena kwako Lucas Malembo, endelea kusalia hapo. Acha niende kwa Steve Mulinge. Unasikia ambayo ameyasema Malembo, unayaona na nchini Kenya pengine utekelezaji wake uko vipi na kilimo kimeleta manufaa kiasi gani hasa hichi cha kisasa?
Hapa Kenya tumeona kwamba kilimo kimeleta manufaa ya juu sana. Kilimo imebadilika kwamba sio tena ile kilimo ambayo ilikuwa inaachiwa wazee. Sasa hivi tunaona kwamba vijana ambao wameenda shule wamejiingiza kwenye hiki kilimo na kimeweza kupatiana ajira kwa njia kikuu sana.
Lakini vijana ambao wanajikita kwenye kilimo ama watu kwa ujumla wake wanapata mafunzo kiasi gani ya uelewa kuhusiana na kilimo kanda Afrika Mashariki, Malembo?
Kuna tatizo kubwa. Ukisoma ripoti ya LEPOA inaonyesha mfano kwa nchi ya Tanzania, watu wanaotumia, kwa maana ya wakulima wanaotumia wataalamu katika kuzalisha mazao yao ni kwa 32% tu. Maana yake asilimia kubwa ya Watanzania wanaojishughulisha na kilimo hawatumii wataalamu. Ukiangalia bado uuzaji wetu hata wa bidhaa za mboga nje ni kidogo, huku nchi inatajwa kuwa ni miongoni mwa nchi 20 duniani ambazo zinaweza kuzalisha mboga mboga kwa wingi, na hivi sasa tunauza chini ya 10% tu katika masoko ya nje.
Mulinge, nikija kwako, ni miongoni mwa watu ambao mmeingia katika kilimo huku ukiacha kazi uliokuwa ukiifanya. Uliingia kwa kupata mafunzo maalum na ili kusaidia kwa kiasi gani?
Nilipata changamoto kubwa sababu sikupata nafasi ya kuweza kujipatia elimu. Niliweza kuingia kwenye YouTube nikajaribu kutafuta zile elimu ambazo nitapata, sikuweza kupata kwa kutosha. Sasa ikabidi niende nisafiri sana kwenda mbali, niweze kuongea na wakulima ambapo pia sio wengi ambao walikuwa wanataka kupeana mawaidha. Hivyo hiyo ni changamoto kubwa sana kwamba hakuna nafasi tayari za wakulima kuweza kuingia kwenye ukulima.
Ilikuwa rahisi kiasi gani kuacha kazi ili hali hukuwa umepata elimu yoyote, hukuwa na mafunzo yoyote, ukaamua uache kazi na uingie kwenye kilimo?
Haikuwa rahisi. Nadhani ilikuwa jambo ya moyo sana, sababu pale nilipoacha marafiki zangu wakafikiria kweli ni kama nimekuwa mwenda wazimu, lakini nadhani nilikuwa na ushawishi mkubwa sana wa kufanya jambo ambalo litaweza kunitosheleza zaidi tu ya kazi na pia kubadilisha sehemu yangu. Haikuwa rahisi. Mwaka wa kwanza nimetoka ile kazi ya ofisi yenye kuvaa suti kuingia huko chini kuanza kuuza nyanya kwa reja reja.
Na kuvaa mabuti.
Kweli mara moja mbili tatu nikajipata nikihisi kwamba hii kweli sio uamuzi mzuri, lakini nikaendelea polepole.
Na utakuja kutuambia hali halisi kwa sasa hivi iko vipi na umefanikiwa kwa kiasi gani. Wacha turudi kwa Malembo. Moja kati ya vitu ambavyo vinalalamikiwa kwamba ni changamoto ni swala la pembejeo. Linarudisha kwa kiasi chochote kilimo hasa cha kisasa na cha manufaa?
Ni kwa sehemu kubwa, na hii iko dhahiri kabisa ukiangalia matumizi hata ya mbolea kwenye nchi nyingi za bara la Afrika ama ukanda wetu wa Afrika Mashariki, utaona ni kwa kidogo. Zipo ripoti zinaonyesha mkulima mmoja anatumia takriban kilo 27 mpaka 29 kwenye ekari moja, lakini mkulima wa nchi kama China anatumia zaidi ya kilo 200 kwenye ekari moja. Tafasiri yake ni nini? Bado utagundua hiyo iko shida, na hii inachagizwa pia kwamba nchi nyingi zetu kwenye ukanda wa Afrika Mashariki bado hata upatikanaji wa mbolea ni wa kutoka nje.
Na wacha nirudi kwake Mulinge ambaye yeye ni mkulima aliacha kazi yake na kugeukia suala la kilimo, na hapo awali nilikuwa nataka kujua namna gani aliweza kufanikiwa na kilimo kipi ambacho kwa sasa unakifanya zaidi hapo nchini Kenya, Steve Mulinge.
Nafanya sana sana ukulima wa mboga na matunda. Hasa mboga huwa nafanya ukulima wa nyanya, vitunguu, ile watermelon, machungwa na maembe hasa.
Na labda swala la soko ni miongoni mwa vitu huonekana pia ni changamoto kwako, iko vipi na umefanikiwa kiasi gani, na unauza Kenya peke yake ama nje pia taifa la Kenya?
Kwa saa hii nauza Kenya kwanza, sababu nilipokuwa naanza nilijiambia wacha nianze nyumbani, alafu nitakapoendelea nitafikiria maneno ya kwenda nje. Soko kwangu haijakuwa tatizo kubwa sababu nimeweza kufanya ile utafiti wa masoko na kuzungumza na wanunuzi wengi na kuweza kupata changamoto kubwa kwamba ni ile usafiri wa bidhaa. Sasa ikabidi nitafute usafiri, hivyo soko si tatizo kubwa kwangu.
Asante sana. Lakini Malembo, unadhani kitu gani kiweze kufanyika ili kuweza kusaidia uwepo wa mafunzo na vituo vya kilimo, lakini pia kuchangia kuongezeka kwa kilimo biashara hasa katika ukanda wetu?
Unapotaka kuleta mapinduzi kwenye sekta ya kilimo, unapotaka kukifanya kilimo kuwa ajira kwa vijana wengi, lazima utengeneze sera ambazo zinagusa mahitaji ya sasa. Sasa kama tunaiona picha ya vijana wengi wanapaswa kujiajiri kupitia sekta ya kilimo, tafasiri yake rahisi sana ni kwamba tunapaswa tuangalie mikakati na sera zetu za sasa zinatengeneza mazingira mazuri. Ikumbukwe vijana wengi leo matumizi yao ni teknolojia. Kwa hiyo hata kilimo unachotaka kuwashawishi waingie wakifanye, msingi wake huo wa teknolojia.
Asante, shukran sana. Na nimalize na wewe Steve Mlige, wewe uliweza Mulige, uliacha kazi ukaingia katika kilimo. Kwa mtu ambaye leo hii anatamani kuingia kilimo, na si kilimo tu hapa tunazungumzia kilimo biashara chenye tija na chenye manufaa na kujenga uchumi wa mtu mmoja na hata taifa, una lipi la kumwambia mtu anayetamani sasa kuingia katika kilimo?
Ya kwanza ni kuambia kwamba kilimo kama biashara nyingine ile inahitaji ile kujitolea, kwamba sio tu kuwekeza na kupata, inahitaji mtu ambaye anafanya utafiti, ni mmea gani, ni mboga gani nitakachopanda, nitakiuza kwa pesa ngapi, ile utafiti, ile research. Hivyo watu wakijitolea kwenye hii ukulima watabobea.
Haya, ushauri anaotoa Steve Mulige, mkulima huyo kutoka nchini Kenya aliyeachana na kazi yake ya kuajiriwa na kuingia katika kilimo, akisema ukitaka kuingia huku basi kikubwa cha kwanza ni kufanya tafiti kuanzia zao unalolitaka kulilima, lakini pia masoko kwa ujumla wake. Pamoja naye alikuwa ni Lucas Malembo, mtaalamu wa kilimo kutoka nchini Tanzania, tukiangazia ukosefu wa vituo vya mafunzo ya kilimo katika ukanda wa Afrika Mashariki umesababisha wakulima kuingia katika kilimo biashara na kuangalia hayo kwa kina zaidi. Taarifa hizi msikilizaji, na nyingine nyingi unaweza kuzipata kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, lakini pia tembelea mtandao wetu wa internet ambao ni bbcswahili.com. Nikwambie kufikia hapa Amka na BBC inafikia tamati. Msimamizi wa matangazo haya amekuwa ni Omar Mkambara, fundi mitambo Esther Luambano. Kwa niaba ya Fatuma Abdallah, msikilizaji, mimi ni Skola Kisanga. Tafadhali jioni usiache kusikiliza matangazo ya Dira ya Dunia. Kwa sasa na kuambia kwa heri na asubuhi njema.